Ripoti ambazo zipo sasa hivi ni kuhusiana na uvumi mpya unaibuka tena kuhusiana na P Diddy, Puff Daddy. Licha ya kesi ambazo zinaendelea mahakamani, taarifa ambazo tumezipata ni kutoka katika familia ya Tupac ambayo imemwajiri wakili kuchunguza kama Diddy anahusika na kifo cha Tupac Shakur. Kwa watu ambao wanafuatilia industry ya muziki wa Marekani watagundua kwamba sio mara ya kwanza kwa P Diddy kuhusishwa na mauaji ya Tupac Shakur. Na ripoti hizi mpya za familia ya Tupac kuajiri wakili kwa ajili ya kuangalia namna ambavyo ana uwezo wa kutafuta kitu chochote kile ambacho kina uwezo wa kuwasababisha wao wafungue kesi dhidi ya P Diddy, basi zinaonyesha kabisa kwamba huenda msanii huyu akajumuishwa katika kesi za mauaji ya Tupac Shakur. Kwa hiyo mambo huenda akawa mabaya zaidi kwa P Diddy, na ni kutokana na haya ambayo yanaendelea. Sasa kikubwa ni kwamba familia ya marehemu Tupac Shakur imemwajiri wakili wa New York ambaye anaitwa Alex Spiro kuchunguza uhusiano unaodaiwa kuwa kati ya kifo cha rapa huyo pamoja na Sean Diddy Combs. Vyombo vya habari vya ndani kule Marekani vimeripoti. Diddy kwa muda mrefu amekuwa akitajwa kuhusika na mauaji ya Tupac ya mwaka 1996, lakini hajawahi kufunguliwa mashtaka kutokana na tuhuma hizo. Familia ya Tupac inataka kesi mpya ifunguliwe kuhusiana na tuhuma hizo. Familia hiyo imeajiri wakili mashuhuri kabisa wa New York ambaye anaitwa Alex Spiro, ambaye pia kwa sasa anamwakilisha meya wa NYC Eric Adams ambaye anakabiliwa na mashtaka ya rushwa, ambaye kesi yake imepamba moto kweli kweli huko nchini Marekani. Spiro ni wakili mkubwa huko Hollywood. Anawakilisha watu maarufu kama vile Megan Thee Stallion, Jay-Z pamoja na Elon Musk. Familia ya Tupac inaamini kuwa wakili huyo anaweza kugundua kitu ambacho LAPD walishindwa kugundua katika kesi ya mauaji ya Tupac. Na tunajua kwamba Tupac aliuawa kwa kupigwa risasi huko Las Vegas. Ilikuwa Septemba ya mwaka 1996 akiwa katika gari, na hadi sasa ni kwamba muhusika wa kifo cha msanii huyo bado ameshindwa kujulikana. Kesi ya mtuhumiwa anayehusishwa na kifo cha Tupac ambaye ni Duane Keith Davis, anayejulikana kama Keffe D, bado ipo mahakamani. Na tunajua kwamba Keffe D ambaye ni Davis ni mtu pekee ambaye anashtakiwa kwa mauaji ya Tupac. Awali Davis au Keffe D alitoa mazungumzo fulani mahakamani ambayo moja kwa moja ni kwamba alitafsiriwa ni kwamba kama alikuwa anamtaja mtu ambaye ni Diddy kuwa ya kwamba alikula njama za mauaji ya msanii huyo maarufu kutokea West Coast. Na inasemekana ya kwamba Davis alikuwa anamtaja katika mazungumzo hayo ambayo yalirekodiwa katika documentary ambayo ilitoka zamani, ya kwamba alikuwa anadai malipo yake kutoka kwa huyo mtu ambaye anadhaniwa ni P Diddy. Kwa hiyo kesi hiyo ilikuwa kubwa kweli kweli, na nadhani ya kwamba Davis ilikuwa anajaribu kutafuta dhamana kwa ajili ya kutoka kwanza ndani na kuendelea kuishughulikia kesi yake, lakini huenda pia P Diddy akahusishwa sasa moja kwa moja, na kama naona ya kwamba wakili huenda ataenda kuiangazia hii engo ya kwamba Davis inasemekana ya kwamba alipewa pesa na mtu ambaye anatuhumiwa ya kwamba ni Diddy. Sasa wakili huyu akienda katika engo ya kuangazia hapo, Diddy moja kwa moja huenda akafunguliwa kesi kwa ajili ya mauaji ya Tupac Shakur. Lakini endapo Davis au Keffe D atamchoma mahakamani kule. Hizi ni habari za kimataifa kutoka Ayo TV pamoja na Millard Ayo. Mimi naitwa Eugene TZA. Hakikisha una subscribe, gusa alama ya kengele kuwa kwanza kuhabarika na habari zetu.